Timia. Kila ukifika juu lazima ushuke chini. Wengine tangu maisha yote ni migogoro, ni migogoro kwenye ndoa. Mpaka ile roho unaanza kuona nataka kufuata watoto wako na ukoo wako mzima. Sasa tusimame tuvunje katika jina la Yesu. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, neno la Mungu linasema nimekuwa mamlaka ya kuvunja, kung'oa na kuharibu, alafu na kupanda. Kupanda ndio ile kujitabiria. Yaani kuna wengine mnaishi maisha alafu kama mmeyakubali. Umekubali umaskini, umekubali magonjwa, umekubali migogoro, umekubali watoto hawapatikani, mimba zinaharibika. Umekubali, tumekubali. Usikubali kirahisi katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Unajua watoto wako wanafeli, unaona sawa tu. Wanakuwa mwisho sawa. Wanakuja na elfu sawa. Watoto wanafukuzwa shule sawa. No. Lazima tuombe Bwana katika jina la Yesu, lazima nakataa katika jina la Yesu. Wengine magonjwa sio na sababu ya mara kwa mara. No. Mwambie Bwana hapana. Jumapili jiachie kama mtu mwenye uhai, pata nguvu katika jina la Yesu. Muda huu nataka utamke jambo unalolichukia, wewe unalolichukia. Mpaka mwingine sasa unaweza kuhesabu kama una kimkosi fulani. Nataka ukavunje katika jina la Yesu ile roho ya mikosi bala nusu. Ungevunja tabia mbaya kwa waume zenu, kwa wake zenu, kwa watoto wenu. Vunja! Vunja zile roho mbaya. Watoto hawakutii, hawakuelewi, hawana adabu, hawana maadili. Vunja zile roho, zile za baba zetu, mama zetu. Mengine sio maroho yetu yanatuandama tu. Migogoro itoisha ya kifamilia, mke haelewi, mwanaume haelewi. Vunja katika jina la Yesu. Nataka tumia mikono yako. Vunja, kemea, vunja, bomoa, vunja, bomoa. Tunaenda mbele za Bwana, kila mtu aanze kuvunja. Tamka jambo lote. Watu wakitamka kwa kilugha, mtu asikisikie, wewe unajua ile roho sio tena. Wewe vunja roho ya umaskini, roho ya madeni, roho ya magonjwa, roho ya kutoza. Vunja. Kila mtu aende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme. Roho ya kuvunja kwa uchumba, vunja. Roho ya mikosi, vunja. Roho ya maskini, vunja. Kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa wajukuu zako, vunja, vunja, vunja. Vunja, vunja, vunja. Roho ya kutangatanga, roho ya kuanguka, roho ya uasi, roho ya kutulia, vunja, vunja. Vunja vijana wangu, vunja vijana wangu, vunja roho ya mikosi, vunja roho ya mikosi, vunja roho ya mikosi, roho za mikosi, za kifamilia, za kiukoo, za kiukoo, vunja, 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 vunja baba zangu, vunja baba zangu, vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa mume wako, vunja kwa mke wako, roho ya kiburi, roho ya kiburi, roho ya uzinzi, roho ya asherati, roho ya kutulia, vunja, vunja kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, vunja, bibi huko, vunja, vunja. Vunja tu, vunja, vunja. Tunamwamini Bwana mwenye uwezo. Roho za magonjwa zitoke, roho za magonjwa zitoke, roho za tabu zitoke, roho za magomvi, roho za mikosi, roho za mafarakano, roho ya kutokuelewa masomo, vunja. Omba, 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 omba. Badala zangu jiombee, badala zangu. Omba vijana wangu, omba mabinti zangu, omba watoto, omba watoto. Acheni utani watoto. Omba, omba, omba. Vunja roho ya kuanguka, vunja roho ya ukavu, roho ya mkuu wa anga, roho ya uchawi, ya ushirikina, roho za matambiko, roho za uzinzi, roho za vibanda, roho za ubanda, roho za masengenyo ndani ya kanisa, roho za makundi. Bomoa. Mama zangu, omba, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea watoto wako, ombea walezi wako, ombea furaha, wala kwa roho mfungwa. Lapopoposata. Ndio Bwana. Tembea omba, tembea omba, tembea omba. Praise omba, Petro omba, wachungaji omba, wazee omba, mashemasi omba, wenye pumzi omba, omba, omba. Omba kwa sababu ya muda huu. Tumepata muda na Bwana. Naomba ombea watoto wako, ombea wajukuu zako. Vunja maneno ya roho, vunja vile vifungo, vunja vile vifungo, vunja.
Yes, Lord, yes, Lord. Wewe ni Bwana. Vunja, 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 vunja. Omba. You are the mighty God. Wewe ni Bwana mwenye nguvu. Wewe ni Bwana mwenye mamlaka, Bwana. Wewe ni mfalme wa falme, Bwana. Uri mama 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 shika. Omba, wafanyabiashara omba, wafanyakazi omba, wafanyabiashara omba, wakulima omba, wanafunzi omba, kanisa omba, wapendwa omba, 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 ombea mume wako, ombea mke wako, ombea watoto wako, ombea wajukuu. Vunja ukavu, vunja dhambi ya uzinzi, dhambi ya uasherati, dhambi ya umaskini, dhambi ya ufukara, dhambi ya magomvi, dhambi ya magomvi, dhambi ya magomvi, dhambi ya magomvi. Roho zote mbaya, kemea. Wewe ni Bwana. Tabiria elimu kwa familia yako, upate wasomi kwenye familia yako, upate wasomi kwenye familia yako, upate mabinti wanaoolewa, upate mabinti vijana wanaooa, upate wafanyakazi wazuri kwenye familia yako. Jiombee mema, jitabirie mema, jitabirie mema, jitabirie mema, jitabirie mema, jitabirie mema. Vijana omba, wasomi omba, wapendwa omba, wapendwa omba. Ondoa kiu, ondoa mashaka, ondoa huzuni, ondoa huzuni. Mkatae shetani, tunamnyang'anya, tunamnyang'anya mali zetu, furaha yetu, amani yetu, baraka zetu, pesa zetu, ndoa zetu, watoto wetu, kibali chetu, tunamnyang'anya shetani, tunamnyang'anya. Hatapite, hatapite. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Asante Bwana. Umesababisha uchumi hauendi, au kama kuna jambo la ukosefu wa akili, hekima na busara, ndio maana ndoa zimekuwa ni shida. Mwombee mwenzako, au inawezekana umemshika hivyo, anahitaji apate mtoto wa kiume na wa kike, na kwa sababu ya ukosefu wa upendo na amani kwa familia. Au inawezekana mambo mengine hatujatenda sasa na mpenzi wa Bwana. Mwombee neema ya Bwana mwenzako, mwombee upendo mwenzako, mwombee Bwana mtetee. Nenda mbele za Bwana. Lipoposata, japopoposa, jipopopose, jipo. Mwombe mwenzako, mwombe kwa mzigo, mwombe kwa mzigo, mwombe kwa mzigo, mwombe kwa mzigo, mwombe kwa mzigo. Limo nomo sata, jibo nomo nomo sa, rimo nomo nomo, raba baba bobo, shaba na mama mo, rama mama mama. Receive a new grace, receive a revival, receive a new grace from above, receive a new revival. In the name of Jesus Christ, I pray for breakthrough, I pray for breakthrough, I pray for breakthrough to be upon you. Ripo poposata, jibo bobo bobo sata, jibo bobo bobo sata. La ba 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 bo bo sa, jibo bo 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 sata, riba ba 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 ba, bo ba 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 ba, jaba ba ba bo, jaba ba ba bo, rika po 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 sata, ra ba ba bo, jaba ba ba ba, riba bo bo bo, riba bo bo bo, jiba ba ba bo, riba bo bo bo, katika jina la Yesu, jina la Yesu, omba, ombe mwenzako, vunja roho za dhambi, dhambi za siri, dhambi za wazi, yale magonjwa, yale magonjwa, yale magonjwa, yale magonjwa, raba ba ba ba, jaba ba ba bo, riba ba ba ba, riba ba ba ba, riba ba ba ba, riba ba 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 bo. Rapapaposa, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana ikunyanyue. Pokea amani, pokea upenyo, pokea kibali. Receive. Shababababo, shababababo, rabababa. Pokea ndugu zangu, pokea neema ya Bwana, pokea kibali, pokea upenyo, pokea. Rabababa, shababababo, rababababo, shababababo, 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 rikapopopo sasa. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana. Bwana akuvushe, Bwana akuvushe. Pokea binti yangu, pokea mwanangu, pokea mwanangu, pokea mama yangu, pokea kwa jina la Yesu, pokea mama yangu, pokea kibali, pokea upenyo. Roho zote mbaya, kila vifungo, achia mama huyo. Shababababo, rababababo, baba baba, baba baba, sikia mama huyo, sikia mama huyo, sikia baba, baba ngusa binti huyo, pokea, receive, receive, pokea, pokea. Rababababo, Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Naomba nisikilize mpendwa, naomba nisikilize mara moja. Naomba nisikilize mara moja. Kwa kitabu cha Wafalme na Mungu linasema, usiku ule Bwana akamtokea Samueli akamwambia, omba lolote utakalo nami nitakupa. Naomba muda huu kila mtu ukatamke jambo unahitaji Bwana akufanyie. Wengine mna malengo makubwa lakini bado haijafikia. Wengine mna malengo ya kumiliki kampuni. Wengine mna malengo ya kumiliki maduka kadhaa. Wengine mna malengo ya kumiliki nyumba kadhaa. Wengine wanatamani watoto wako wasome mpaka vyuo, wapie mpaka chuo kikuu, wazidi zaidi ya digrii moja, lakini bado hujafanikiwa kwa sababu ya uchumi. Nataka kwa muda huu kila mtu ajitamkie jambo fulani kwa muda mfupi. Chukua dakika ya kujiombea. Vijana wapendwa, wapenzi katika Kristo Yesu, tunamhitaji Bwana kuliko wakati wowote. Wakati umekuwa ni mbaya, inawezekana ikawa ndio nyakati ya mwisho kukaribia kurudi kwa Yesu. Habari mbaya zimekuwa ni nyingi kuliko habari njema. Kila siku watu wanauana, utasikia ndugu kwa ndugu wameuana, mke na mume wameuana, unasikia mama ameua watoto wake, unasikia baba ameua watoto. Habari za mateso ni nyingi kuliko habari njema. Ndugu zangu, twende kwa nani? Mama zangu, kama si kwa Yesu? Mama zangu, mume sio jibu, mke sio jibu, baba sio jibu, pesa sio jibu. Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Leo utasikia vita, matetemeko. Leo habari mbaya, ndugu wanasalitiana, wachumba wanasalitiana, wanandoa wanasalitiana, mwanamke kamsaliti mume, mwanamume kamsaliti mke. Baba ni mbaya, maumivu, katana, majonzi. Naomba nyosha mikono yako mbele za Bwana miwili. Tamka jambo, you surrender before the King of Kings. Nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana. Wapendwa, tunayo machozi, watu wanao maumivu, wapendwa hamna usingizi, wapendwa mnaomboleza. Nataka nikutie moyo mchana wa leo, yupo Bwana wa mabwana, yupo Mfalme wa wafalme. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 inasema Bwana akasikia kilio, akaona mateso yenu. Tamka mateso yako mbele za Bwana, tamka jambo mbele za Bwana, mwekee Bwana furaha zako, kabidhi Bwana akili zako, kabidhi Bwana mkono wako. Hebu omboleza, omboleza wapendwa, twende kwa nani? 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 Nabii Eli akamwambia Hana, utaelewa mpaka lini? Nataka nikwambie ombi lako, haja yako, weka mbele za Bwana, weka ndoa yako, weka watoto wako, weka mke wako, weka mume wako, weka watoto wako. Bwana anaye majibu, aliyekupa huyo mume, aliyekupa huyo mke, aliyekupa huyo watoto, akunyanyue, akunyanyue, akuponye kansa, akuponye kansa, aponye tumbo lako, ponye uzao wako. Bwana, hebu omboleza mama zangu, omboleza kilio chetu, omboleza kilio chetu. Maisha yameporomoka, maisha yameporomoka, watu wamekata tamaa, watu wamevunjika moyo, watu wamependa makanisa, watu wamekata tamaa, watu hawana majibu, wanavunjana moyo, wanatangatanga. Twende kwa nani? Mabinti zangu, omba jambo mbele za Bwana. Tamka ndoto zako mabinti zangu. Vijana wangu, tamka ndoto zako. Mama zangu mlioolewa, baba zangu mlio tabani, Bwana kabisa ndoto zako. Watu wanaozuia baraka zako, Bwana akuondolee. Yes Lord, yes Lord. Bwana tupe mwaka wa kufurahi. Lapo posaka wanangu, omba. Tumechoka kwa imani za mazoea. Tumechoka ndugu zangu kuingia na kutoka tu. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba, omba mama zangu, tamka jambo, omba jambo, omba jambo mbele za Bwana. Wewe lia tu mbele za Bwana. Bwana akusikia kilio chako. Aliyosema na Israeli, Bwana anasikia. Viongozi wa jela majibu, wale ambao hawana majibu, Bwana naye majibu wapendwa. Kemea na ukavu ndani ya moyo wako. Kemea ukavu, kemea ukavu, kemea ukavu. Kemea ukavu, kemea ukavu, blindness, kemea ukavu, kemea ukavu, kemea ukavu, kemea ukavu. Kemea, kemea, kemea. Omba, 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 omba katika jina la Yesu. Omba breakthrough, omba upenyo, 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 omba breakthrough, omba breakthrough, omba upenyo, omba upenyo, omba upenyo kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mashamba, Kwenye ujana, kwenye mabinti, kwa wazazi wako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi, omba upenyo, omba upenyo, omba upenyo, omba upenyo. You pray for breakthrough, you pray for breakthrough. Omba upenyo. Iripo sata jambo nomo sata zipo popo sata. Bwana tunakuhitaji, Bwana nakuhitaji binafsi, Baba nakuhitaji kwa kanisa, Baba nakuhitaji binafsi, Baba nakuhitaji kwa kanisa, Baba tunakuhitaji Jehova, Baba tunakuhitaji Jehova. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Lepo shamo namo sata lemo yamo nomo sata jimo nomo sata namo mosata lipo popo sata namo momoshika lamo yobo posata jipo popo sata jibo momo sata yobo popo sata. Baba, ndoa zina maumivu, wale ambao hawajaolewa na maumivu, wale ambao hawajaoa na maumivu, wengine na maumivu Bwana. Baba simama Jehova, wenye ndoa wanalia, wasio na ndoa wanalia, wenye kazi wanalia, sio kazi wanalia. Baba ingilia kati Bwana. Baba sema mwenye Jehova. Twende kwa nani Jehova? Twende kwa nani Bwana? Kama si kwako Jehova Bwana. Kwako kuna majibu yote, kwako kuna faraja Bwana, kwako kuna majibu Bwana. Wanadamu wanaweza kubadilika, Mungu hajawahi kubadilika. Mume atabadilika, mke atabadilika, bosi atabadilika, baba hujawahi kubadilika, watoto watabadilika, ndugu atabadilika, Baba hujawahi kubadilika Jehova. Asante Bwana, asante Mfalme wa Falme. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Lemo sata namo mosita limo nomo sata rama momo sata jipo popo sata raba momoshika limo nomo mosata raba momoshika limo nomo mosata raba momoshika limo nomo mosata raba momoshika. Baba nakuhitaji mfalme wa falme. Baba simama mwenyewe Jehova Bwana. Baba uliyetengeneza njia katikati ya bahari ya Shamu Bwana. Baba hujawahi kushindwa Bwana. Wewe unasema Bwana, wewe ni Mungu wote wenye mwali Jehova, wewe Mungu usioweza Bwana. Baba yamkini tumekutenda dhambi, yamkini tumekukosea Bwana, tumefanya maovu mbele zako Baba, turehemu Bwana. Baba turehemu Jehova Bwana. Baba tusaidie Bwana kwa neema yako Bwana. Baba kwa neema yako, kwa neema zako Bwana. Kumbuka neema wakati wa ghadhabu, kumbuka msamaha wakati wa hasira. Baba turehemu kama kanisa, Baba turehemu kama kanisa, leo familia moja moja, leo kama kijana moja moja, leo binti moja moja Bwana, kwa dhambi zozote Bwana. Baba turehemu Jehova Bwana. Baba tusamehe Jehova. Baba yamkini Bwana tumeukosea Bwana, kwa maneno yetu Bwana, kwa mawazo yetu Bwana, kwa matendo yetu Bwana. Baba tusamehe Bwana, Baba tusamehe Bwana. Yawezekana Bwana majibu yetu Bwana yamecheleweshwa na adui. Baba tuipatie majibu. Yawezekana Bwana kama tulipoanza kuomba mbele zako Baba, malaika alitumwa kwanza majibu Bwana, lakini shetani mwovu akazuia Baba. Baba achilia mbingu, Baba fungua mbingu Bwana. Baba, Baba Jehova, twende kwa nani Baba? Baba tumechoka Bwana. Baba tukumbuke Jehova. Baba Yesu, Yesu Bwana tusaidie, tusaidie Baba, leta faraja Bwana. Baba tusaidie, fanya njia Bwana kwa akili yetu Baba. Baba tumeshushwa na mengi, tumeumizwa na mengi Baba, tukumbuke Jehova, kumbuka wanawake, kumbuka wanaume Baba, kumbuka vijana, kumbuka mabinti, kumbuka watoto Baba, Baba, Baba Jehova, wewe ni Bwana, you are the mighty God. Wewe ni mfalme wa falme Bwana, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni jemedari, wewe ni jemedari, wewe ni jemedari, wewe ni jemedari, wewe ni jemedari Baba. We need you God. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Baba, ingilia kati kwa watoto wako. Tumechoshwa na mambo haya, tumechoshwa Bwana, wamechoshwa na umaskini, wamechoshwa kuombaomba, wamesimangwa na ndugu zao, wamesimangwa na mabosi wenye nyumba, wamesimangwa na ndugu zao sababu ya kukosa pesa Bwana. Wengine wamekosa chakula Bwana, wengine wamekosa bili ya umeme, wengine wamekosa hela ya kulipia maji. Baba tusaidie Bwana. Wengine ni ndoa zina majonzi, zina mateso, zina kilio, zimekuwa ni jehanamu, zimekuwa ni mahali pa mateso, jehanamu ndogo Bwana. Lavo shapo limo nomosata rimo momomoshika. Baba, kuna mama tuyawezi, tunakabidhi njia zetu mbele zako, turehemu, tukumbuke, tusaidie Bwana. Yesu, Yesu. Naomba muda huu kila mtu anyamaze kimya mbele za Bwana. Fanya kitu inaitwa meditation, be silence. Yaani unapata muda wa kutafakari. Unajua kila jambo lina chanzo chake. Kuna mengine ni sisi wenyewe tunakosea, tunafanya maamuzi mabaya, uchaguzi mbaya, Inawezekana ni kwenye kazi zetu, ni kwenye biashara zetu, ni kwenye hizi ndoa. Kuna mahali pengine tunafanya maamuzi mabaya, tunakosa hekima, tunakosa maarifa, tunakosa kusikiliza waume zetu, tunakosa kusikiliza wake zetu, tunakosa adabu. Wengine wamepitiwa milango, shetani amewatumia ili kuharibu utumishi wa wenzao au kuharibu wokovu wa wenzao. Wengine tumefanya maamuzi mabaya, umeoa mume sio sahihi, mke sio sahihi, mwingine umeoa mume sio mume. Tunahitaji neema za Mungu. Mwingine kwa biashara zako inawezekana ziendi kwa sababu unakopesha kopesha sana. Mwingine una matumizi mabaya, mwingine una magonjwa ni kwa sababu unakula ovyo ovyo bila kuchemsha, bila kupika. Tulia mbele za Bwana. Mungu ongea. Tunatamani Mungu aongee aturehemu, tunatamani Mungu aongee atusamee, tunatamani Mungu aongee atuvushe, tunatamani Mungu aongee atupatie jibu katika maisha yetu. Tunatamani Mungu atujibu, tunatamani Mungu awe jibu letu, tunatamani Mungu atupe mwanzo mpya, tunatamani Mungu atukumbuke. Hata watu wangapi, kama neno Mungu linavyosema, sitakupita, sitakuacha, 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 sitakuacha. Mama anaweza akatupa watoto, lakini Mungu hajawahi kutuacha, asituacha. Funika macho yako, tafakari, tafakari. Kila mtu tafakari. Kuna mambo yanayokuumiza, natamani Mungu akupe breakthrough. Utoa mahali hapo una furaha, wengine mmekosa usingizi muda mrefu, wengine una majonzi, mwili umejaa, kifua kimejaa, unatamani kulipuka, unatamani kufa, lakini haufi. Naomba usimeze dawa za kujiua, usile sumu. Yupo Bwana mfalme wa falme. Akili yetu inapofika mwisho, Bwana hufanya jambo. Tunahitaji hekima ya Bwana. Kuna mahali tunahitaji ufunuo. Kuna mahali tunahitaji ufunuo namna ya kuvuka. Musa alipofika kwenye bahari ya Shamu alihitaji ufunuo. Mungu akamwambia piga maji kwa fimbo. Tunahitaji ufunuo wa Bwana. Kwa akili yetu hatuwezi, kwa ufahamu hatuwezi, kwa elimu yetu hatuwezi, lakini kwa ufunuo wa Bwana tunaweza. Ndio Bwana. Nilikuwa mwenyosha mikono miwili mbele za Bwana. Sema, ee Mungu wangu, mimi ni wako na wewe ni wangu. Sijajiumba, lakini Mungu umeniumba. Ukuniumba kwa hasara, bali kwa faida. Haijalishi, ee Mungu, nimezaliwa kwa hali gani na familia gani na ukoo gani na kwa njia ipi, lakini ee Mungu, yapo mambo mengi Bwana ambayo nahitaji kutoka kwako. Mengine amecheleweshwa na mwovu shetani, mengine Bwana na majibu katika maisha yangu. Sema, ee Mungu, nimechoka, nimechoka, nimechoka na hii hali. Ee Mungu uliyesema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 ya kwamba uliyaona mateso na kilio cha wana wa Israeli, naomba ushuke Bwana, unikumbuke Bwana, mara hii Bwana nikumbuke. Kama kitabu cha Waamuzi sura ya 16 inavyozungumza, Samson akaomba mkumbuke, na mimi naomba unikumbuke Bwana, nikumbuke. Weka mkono kichwani, sema, Mungu wangu, akili yangu imechoka kuwaza na kufikiri, naomba unipe nuru mpya, maono mapya, mafunuo mapya, namna ya kutatua ili jaribu ambayo nakupitia. Kwa akili yangu na kwa ufahamu wangu siwezi Bwana, nitakukosea, nitakutenda dhambi, naomba uninusuru Bwana. Sema kwa kumaanisha, ninusuru Bwana, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike Bwana. Ewe Mungu, nishike mwenyewe, nishike mwenyewe, nishike mwenyewe, nishike mwenyewe, niongezee imani ya kushinda na kuvuka katika jina la Yesu. Sema asante Bwana Yesu, kwa sababu unanisikia na utanijibu dua yangu na maombi yangu katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu.